Mpaka mwanani. Hongereni sana. Na leo vijana wetu wamevaa vizuri kweli.
Basi sana.
Mimi nilijua hizi sare zitavaliwa siku ya harusi ya Kenani tarehe 8. Sasa naona wamevaa leo, na nikajiuliza Kasesela kawashonea, maana na yeye kavaa sare ile Kasesela.
Wameniiga.
Kwao wamekuiga. Na bahati nzuri hata bibi harusi yuko huko anashuhudia. CCM oye! Umoja wa Vijana Iringa nawapongeza sana. Ni vijana ambao wako active sana. Nampongeza sana ndugu yangu Kenani, mdogo wangu. Na sifa zake ni nyingi. Mimi hata kabla sijarudi kuja Iringa nilikuwa namuonaona kwenye mitandao sana nilipokuwa Tunduma. Na nimeambiwa alikuwa waziri mkuu mpaka wa chuo, kwa na karama ya uongozi. Lakini akaenda kukimbiza mwenge kitaifa, na nadhani katika wale watu yeye ndio alikuwa msaidizi. Hata kiongozi wa mbio za mwenge akawa anafuata yeye. Kwa walifanya kazi kubwa sana kwa niaba yetu sisi wana Iringa, hukutuangusha. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana bosi.
Tunaendelea kuamini kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Hakuna binadamu anayejua kesho yake. Yawezekana kesho yako ni kubwa zaidi kuliko tunavyofikiria sisi. Endelea kusonga mbele. Vijana, mna changamoto moja kubwa. Ni mwenyewe mwenzenu, majungu, fitina mnavyo sana. Mmekuwa mkisemana wenyewe kwa wenyewe sana. Kuna grupu moja linaitwa Mix. Lile mle unakuta wamejaa na CCM na wana Chadema. Lakini cha ajabu watetezi wa CCM hata hapa sijai kuwaona. Nawapongeza sana, nasubiri kuwaita. Yaani mliomo mle kwenye lile grupu hakuna mtetezi wa CCM. Zaidi utamuona kijana mmoja anaitwa Tedrick. Hata kwa sura simjui. Kuna Baba Ngida. Kuna mtu anaitwa Baba Ngida. Yaani muda wote wapo kutetea CCM. Lakini sisi wengine wote muda mwingine unakuta sasa mpaka unashangaa, unakuta ugomvi wa Jose na nani na Maria Sanga. Sasa unauliza wanagombana mpaka huko. Jose huyu ni bonge la kamanda tunayemtambua. Siku hiyo naona mnagombana kwenye grupu mpaka mimi naona aibu. Kwa hiyo kama umoja wa vijana hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Tunahitaji kuwa watetezi wa chama chetu kwa muda wote.
Vijana wengi vijana.
Lile grupu limejikuta wamejaa Chadema wako watano, lakini vurugu zao mle kubwa kupita kawaida. Hata mliomo mle hakuna mtetezi. Hivi kweli katibu wa mkoa mimi nikajibizane na Nyarusi? Katibu wa mkoa nikajibizane na Nyarusi kwenye grupu? Inawezekana kweli? Hata hadhi ya ukatibu wa mkoa nitakuwa nimeishusha. Sasa wajibu wenu kama umoja wa vijana ni kupambana kwenye mitandao. Kuna grupu la makada unakuta mle napo hoja zingine mpaka unashangaa, hoja zimeingiaje? Siku moja wameanzisha grupu. Lile grupu wametuchambua humo, mwishowe wakaamua kuanza kuchangiana sukari. Na sisi tukapumua, bora waendelee kuchangiana sukari, maana alijawa la chama sasa limekuwa kikoba. Tukasema bora waendelee wote, maana kuna kazi yao ni kutusema tu. Hata kama viongozi wana mapungufu yao wasaidieni. Lakini binadamu gani ambaye grupu toka asubuhi imeamka mnamsema yeye, nafikiri hana nyongo? Hana nyongo huyo mnayemsema? Haumii. Basi tubadilike, tuondokane na ile dhana ya kuchafuana, tupendane wenyewe kwa wenyewe. Kuna watu mpaka unashangaa Anaharibu kura, sasa tutakutana kwenye uchaguzi mkuu. We nani? Uchaguzi mkuu kura yako moja. Tena inawezekana unatutisha na mle hujajiandikisha, lakini unatisha watu. Viongozi mtatutambua kwenye uchaguzi mkuu, mpaka unatia shaka, hivi huyu ni mwana CCM kweli? Imani ya mwana CCM, sisi tutakifia chama. Dhana ya kuchafuana wadada, bahati nzuri hakuna aliye kuna mwanafunzi wa shule ya msingi hapa? Nyewe wote si watu wazima, wazee, mmezaa, si ndio? Kwa hiyo yale majungu yale naombeni mpunguze, alafu wasaidieni viongozi wenu. Sisi tuko ofisini, mengine mengi ya mitaani hatuyajui. Uchaguzi mkuu upo, na bahati nzuri sana kwenye udiwani, bahati nzuri mwenyekiti wa UWT yupo nimemwona, ni katibu wa UWT mkoa Iringa mjini. UWT wote wanagombea udiwani, wote walio majumbani na walio kwenye uongozi wote wanagombea udiwani, lakini ni haki yao. Kikubwa ndio hicho tunacho.